We bought land 1/8 with my friend. Kila mtu amekuwa akilipa kwa mwenyewe, kwa mwenye shamba. The question is, will each be able to get document after kumaliza, because title deed ni moja tu? So ujue hivi, hii ni maneno tofauti. Wakati nyinyi mtamaliza kulipa hii shamba, mwenyewe hatagharamika process ya subdivision. Mnafaa kumaliza malipo na hiyo process yote mwenyewe alishajitoa kwa ile game. Nyinyi mnafaa kumpea pesa na mgharamike process ya kununua, kwa sababu one thing, hamkufanya due diligence. Land search yenye mlifanya, ulifanya ya 8th. Ukifanya land search ya 1 or 1/8, ye tunanunua 1 quarter, 1 quarter of an acre. Sasa hiyo maneno inakuwaje? So wewe hauna tofauti ya mwenye anaendanga anapewa title deed ya 10 acres, yet ananunua 50 by 100. Swali yangu wanga ni sasa, kama kwa supermarket nilienda kununua hii kiwi, kama ningeletewa dozen yote ya kiwi zote zikiwa 20, 20, 24 of them, ningeenda nikiangalia all of them expiry date? Hapana, juu nilikuwa nanunua aka kamoja tu peke yake. That's the way niliangalia tu expiry date ya hii kiwi. The same same, wakati unanunua shamba, confirm that kama unanunua a quarter an acre, title deed ya quarter an acre iko na iko kwa jina ya mwenyewe. Wakati ukiconfirm hivyo, itakuwa maneno rahisi. Such in a case, najua utaniambia kwa ile video ingine ulisema landowner ni yeye anafaa kusettle subdivision fee. Yes, landowner anafaa kusettle subdivision fee wakati anakuuzia, lakini wewe landowner pia nini, kuna landowner hana pesa na landowner wewe mlikubaliana na landowner that utasettle hiyo fee. So kama ni yeye anafaa kusettle, alafu wewe ambapo unanunua ukubali kusettle, sasa itakuwaje? Later huwezi anza kumforwardia video yangu mwambie that subdivision inafaa kusettliwa na the landowner juu hujafanya due diligence. Be ready, plot ya 400,000 utaambiwa uongeze 160,000 ya kutoa title deed. Hapo ndipo utaanza kuuliza ati nimeambiwa plot ya 400,000 niongeze 160 ya kutoa title deed juu subdivision haiko imefanywa. Sasa we una process mbili: subdivision haijafanywa, land transfer haijafanywa, stamp duty haijalipi hiyo hiyo shamba ili kuja kwa jina yako. Kuna consent ya subdivision na consent ya transfer. That is why sasa pesa title deed kwa lugha ya mtaa utaambiwa uongeze 160,000. So in short, wakati unanunua shamba, ensure that kama ni 50 by 100, kuna title deed ya mwenyewe inasema 50 by 100. Na wewe landowner, usisikie ukifinyika ukisettle subdivision fee kwa surveyor wako. Wakati unasettle hiyo shamba yako, unaongeza bei juu ile ni value addition. That's a value addition task ya kwenda kwa surveyor kusubdivide. Sasa shamba yako imeongeza bei tu ndio utaongeza, otherwise we landowner, kama shamba yako ulikuwa unanunuliwa 800,000 na hawa watu wawili quarter quarter analipa 400, na kama unge process title deed uuze 1.2 shamba yako an eighth, is the value the same? Kwa sababu hiyo pesa yote 400 yenye iko juu si tutalipa surveyor? Hapana, surveyor gharama yake haiko hivyo. Surveyor ako na token appreciation yake yenye iko guided by the way they should remunerate. So this is civic education. Kama una swali yote ya civic education, usisahau I charge a consultation fee if your phone call. Thank you.